Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu sana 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 sana, sio kidogo, kuwepo tena mbele zako. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu huu na ibada hizi ambazo zinaendelea kunibadilisha siku hata siku. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ufahamu wangu kubadilika. Binti ambaye nilikuwa siwezi kuishi pasipokuwa na mwanaume au mpenzi, lakini kwa leo ninaona ya kwamba ibada zimenibadilisha sana ufahamu, kulingana tu na elimu na maelekezo ya ibada ya kwamba mwanamke sio chombo cha zinaa. Mimi ninamshukuru Mungu sana, ninamshukuru Mungu sana, sio kidogo. Lakini pia leo nimekuja na title ambayo inasema ndugu wanao uwezo mkubwa sana kukurudisha nyuma kwenye maamuzi yako ya kumtafuta Mungu, au kwenye hatua yako kubwa, au kwenye hatima yako kubwa ambayo unaitafuta kumtafuta Mungu. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili tu ya hizi ibada. Mimi niliamua kuacha ndugu zangu, kuacha wazazi wangu, kuacha marafiki, kujitenga na kila namna, ili nitake wokovu, ili nitake badiliko la kweli, ili nimtafute Skola ni yupi, ili nitafute mimi sikuumbwa kwa ajili ya zinaa. Niliacha ndugu ili niweze kutafuta kusudio kabisa la Mungu mimi kuniumba. Ninamshukuru Mungu sana hata kwa hatua hii niliyo nayo ya kutokuzini. Mimi kwangu naona ni hatua kubwa. Nimesema ya kwamba ndugu wanao uwezo mkubwa wa kukurudisha nyuma kwenye kitendo ambacho unataka kukiamua au kwenye kitendo ambacho nilitaka kukiamua. Mimi ni mfano kabisa ya kwamba nilipoamua tu ya kwamba hapana, mimi nitafanya ibada hizi za kikusikazi, nitajiungamanisha na hizi ibada kwa sababu nimeona ufahamu wangu ukibadilika. Lakini ndugu zangu ndio walikuwa wa kwanza kusema hapana, kama hivyo tukutafutie kanisa ukaabudu, usiende hilo kanisa. Nilikuwa nakaa Dar es Salaam Masaki, lakini kanisa lilikuwa Kigamboni Geza Ulole juu. Basi nikawa naenda kila Jumapili, lakini ile pale ilikuwa inawakera na kuwauzi. Zile ibada zilikuwa zikiwakera na kuwauzi. Ni kwa sababu gani? Siku ya Jumapili sisi ilikuwa ni siku ya kutoka outing. Yaani siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ambayo unaenda, nilipokuwa nasali TAG, ilikuwa tu ni unaenda mapema asubuhi saa 3 umekuwa umesharudi nyumbani. Ikifika saa 6 ni siku ya outing, yaani mnatoka, mnaenda sehemu hizo, sehemu kwenye mahoteli makubwa, mnakaa na watu wanakunywa bia. Ndugu zangu walikuwa wanakunywa, ushangazi zangu walikuwa wanakunywa bia, anakunywa pombe, yani wanafanya mambo ya ajabu huko wanatazama. Lakini baada ya kuona wokovu huu, nikasema hapana, tumaini la kweli lipo kwa Mungu. Mbona nakaa na hao watu wenye fedha lakini hawajasaidika? Magonjwa ni kila siku, kutwa kutwa, magonjwa hospitali hospitali. Basi nasema ya kwamba usipokuwa na uamuzi sahihi au usipokuwa na fikra tafakari pekee ya kwamba hapana, ndugu hawa wanao uwezo mkubwa kunivuta kunirudisha nyuma. Basi ikawa mimi nikasema hapana, mimi nitakuwa nafanya hizi ibada kila siku, nitakuwa najifungia, naomba ndani, naomba ndani, lakini Jumapili nitakuwa nahudhuria ibada. Nikawa nafanya hivyo. Lakini sasa ikawa ni kikwazo kwao, kwa sababu pale ilikuwa ni nikiwa narudi naweza nikatoka kanisani saa 10 nyumbani nikafika saa 2 usiku, kwa sababu ya kuvuka pantoni, kwa sababu ya foleni. Basi kwa hiyo ninasema ya kwamba niliamua ya kwamba hapana, mimi nitaambatana na Mungu. Ikabidi niwaache hao ndugu waliokuwa na fedha, waliokuwa na kila kitu, ili niutafute huu uzuri wa Mungu. Na ni kweli sijaona hasara, kwa sababu nimeona ufahamu wangu umebadilika, sijazini tena, sitamani tena kuzini. Ndugu zangu ni akina nani? Ndugu zangu ni hawa ambao wanafanya mambo ya kimungu. Ngoja tusome hapa. Yesu alikuwa wakimtafuta kwenye hii Luka 8 mstari wa 19 anasema, wakamwendea mama yake na ndugu zake wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Huyu ni Yesu. Akasema ndugu zangu na mama yangu ni hao wanaolisikia neno la Yesu na kulifanya. Sio kwamba ndugu zangu nawachukia, hapana, lakini nawachukia napokuwa nasimama kunizuia kufanya ibada au kuwa kikwazo kwangu kufanya ibada. Ni kweli kabisa.
Ninaye mamangu, ninaye babangu, lakini ninapoona kwamba wanakuwa kikwazo kikubwa kwa ajili ya kumtafuta Mungu, ndio maana nimejitenga nao. Nina muda mrefu hata sijaonana nao, ni kwa sababu ya kulitafuta kusudi la Mungu, na ninazidi kumwomba Mungu sana azidi kunisaidia ya kwamba ndugu zangu wa kweli ni hawa ambao wanafanya nao ibada, ni hawa ambao wanazidi kunibadilisha, ni hawa ambao wanazidi kunielekeza neno la Mungu. Sio kwamba ndugu ni wabaya, wanakuwa wabaya pale wanaposimama kukupinga kumfuata Mungu. Mimi ninakumbuka kuna ndugu zangu, wadogo zangu tuseme, au dada zangu, watoto wa mama mdogo, wao walitoka nyumbani wakaenda kufanya uzinzi sehemu za mbali, yani sehemu za mbali. Lakini mimi nimetoka nyumbani ili kufanya ibada, lakini bado unakuta wazazi wanasema hicho ulichokifuata sio sawa. Hapana, yani mimi lazima ning'ang'ane na huyu Mungu. Pengine na wewe kuna ndugu zako ambao wanakuwa kikwazo wewe usimuone Mungu, au wanakuwa kikwazo cha wewe kurudi nyuma. Usipotambua ya kwamba ndugu zako wa kweli ni wale ambao unafanya nao pamoja ibada iliyo sahihi, huwezi ukaendelea mbele. Kwa mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hizi ibada. Nimeona ndugu wa kweli na ambao wanaonifaa ni hawa ambao nafanya nao ni ibada, ni hawa ambao wanazidi kunisogeza sana kwa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa hayo. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.